Pili ni hydroponic fodder ambayo hii pia tulienda Kenya. Tulipokuwa Kenya tunajifunza Azolla, tukapata pia na teknolojia ya pili ya hydroponic fodder. Kama mnavyoona, hii ni keji ambayo ni kama greenhouse. Tunaanzia kuanzia kwenye neti mpaka kwenye mbegu zenyewe. Lakini kwa sababu ya kuanza, natamani nianze kwanza kwenye mbegu. Hii hapa ni mchele ambao tunasema ni mpunga ambao tunaotesha, lakini unaweza ukaotesha mtama, unaweza ukaotesha ngano, unaweza ukaotesha mahindi, inategemea na ni mbegu gani au nafaka gani iliyoko karibu na eneo ambalo uko kwa ajili ya ufugaji. Ule mtaalamu kutoka Kenya aliendelea kutuelezea manufaa au faida za chakula hichi. Kwanza alituambia ni uoteshaji wa chakula cha mifugo bila kutumia udongo. Tukamuuliza kwa nini utumie udongo? Akasema udongo unachelewesha ukuaji wa nafaka. Kwa mfano hii nafaka unapoona hapa iko siku ya 8, lakini kwa walimaji wa mpunga ukiuliza hii nafaka inatakiwa siku ya ngapi, atakwambia wiki ya 3, ya 4, ya 5 mpaka ya 6 ifikie hatua ya hapo ambako ndo huo mchele huo mpunga umefika katika huu muda wa sasa hivi. Kwa akasema kwanza inapunguza, inaokoa ule muda wa kusubiri. Kwa hiyo ndio maana tunatumia maji tu, hatutumii udongo. Cha pili alisema kwamba huu mmea unachofanya kuna stage za kuotesha. Kuna siku mbili ambazo ziko kwenye incubation stage ambako tumeweka pia kwenye kitabu chetu jinsi ya kuanza hapo mwanzo, lakini kuna siku mbili za kwenye incubation ambako tunahifadhi kwenye ndoo ikiwa ina matundu madogo madogo kwa ajili ya kupitisha mwanga, alafu tukiwa tunanyeshea asubuhi na jioni masaa 12 kwa siku mbili. Baada ya siku ya pili kuisha kwenda siku ya tatu ndo tunahamishia kwenye tray, na hapa leo hii ndo tumehamishia kwenye tray. Baada ya kuhamishia kwenye tray, unatakiwa unanyeshea asubuhi, mchana na jioni kwa siku tatu, kwa siku unanyeshea mara tatu: asubuhi, mchana na jioni. Siku ya 4, na maana siku moja baada ya kuweka kwenye tray, siku ya pili yake ina uwezo wa kulisha kuku 50, na hapo umeotesha kilo 2, ina uwezo wa kulisha kuku 50 kwa mara moja. Hii mmea ukipita siku mbili zaidi inakuwa siku ya 6. Katika siku ya 6 inaweza ikawa imeshafikisha kilo 6, ambao kilo 6 inaweza ikalisha nguruwe watatu. Lakini kama ni wale nguruwe wadogo unaweza ukalisha mpaka nguruwe 9 kwa mara moja. Sasa kumbuka ni kilo 2, lakini baada ya siku mbili zaidi, baada ya siku 6 imefikisha kilo 6 ambayo ina uwezo wa kulisha kuku wengi 50 kama ulivyoona, nguruwe watatu kama ni wakubwa na 6 mpaka 9 kama ni wadogo. Katika siku ya 8 ambayo ni ya ng'ombe sasa inakuwa kama hii hapa. Siku ya 8. Siku ya 8 inakuwa ni hivi, ambayo unaweza ukalisha ng'ombe, unaweza ukalisha farasi. Kwani tumezipanga kutokana na siku. Kitu cha pili tulimuuliza mtaalamu. Mtaalamu akasema tumepanga kutokana na siku kutokana na ukweli kwamba mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa wanyama umetofautiana. Kuku mmeng'enyo wake wa chakula ni wa siku ya 4. Ukimpa ikiwa siku ya 8 hatomaliza hichi chakula, kwa hiyo utakuwa umepoteza chakula kingi. Kwa hiyo ng'ombe yuko siku ya 8 sababu anakula mpaka mizizi. Kama unavyoona hapa mpaka mizizi inaliwa sababu hamna chochote kilichotumika katika udongo, useme labda imechafuka. Kwa hiyo huu uzito tunaosema kilo 10 ikishafika siku ya 8 ambayo anakula ng'ombe mmoja, ni kwa sababu ng'ombe anakula mpaka mzizi. Na kama unavyomjua ng'ombe anakula kwa kucheua, anakula akaa kidogo, anacheua, anakula tena. Kwa hiyo anaweza akameng'enya chakula chote na kikaisha. Twende kwenye faida ambazo ndizo haswa zilizotufanya tukasema tunataka tununue au tuanze na system hii. Faida namba 1 ni kwa sababu inapunguza gharama za kununua vyakula. Faida za kutumia hydroponic fodder. Faida namba 1, inapunguza gharama za kununua vyakula vya madukani. Kwa nini? Kumbuka nimekwambia hapo unachukua kilo 2, unachukua kilo 2 ya chakula cha mifugo, unaotesha kilo 2, unavuna kilo 4.5 mpaka kilo 5 ambayo inaweza ikalisha kuku 50.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.